Thank you so much for choosing to watch this channel. Wewe baba, unaona kama utasupport nani 2027?
Connecting, connecting.
Matiang'i.
Wangapi watavotia rais? Si sisi tumetosha mboga, si tunaweza rudisha rais? Your Excellency, tunasema watu wa
Na michango hawataki kuchangia hata senti 5, wenyewe wataka kula ubwabwa tu. Kabla ya yote, nendeni mkadang.
Hamuwezi kutisha serikali ya Kenya. Sikizeni vizuri na mujaribu, mtaona.
Connecting, connecting.
Kidnapping mume hivi sasa itakuja ingine, itakuja ingine ambayo itawachemsha. Hamwezi kuendelea kunichezea. Leo hii utoke shule uje usomee kompyuta unichallenge mimi, mtakulana wenyewe.
Maulana aliyeumba mbingu na ardhi na mikono yote, tuko nyuma ya Matiang'i.
Matiang'i ni kiboko yao.
We are not in these jobs to be
Thank you so much for choosing to watch this channel. Kenya siasa imeshika moto sana. Wewe baba, unaona kama utasupport nani 2027?
Connecting, connecting.
Matiang'i.
What?
Matiang'i.
Okay, kwa sababu gani?
Huyu Matiang'i ni kijana yangu. Kwa hivyo wacheni kuniambia mimi fanya hii, fanya hii. Mimi najua.
Relax, funga mdomo yako, shut up, relax, wacha watu waongee.
Who did this to us? God. You know some of them now lie like a career.
Bwana Gachagua anaenda akienda round akisema watu wa Garissa hakuna kura. Sisi hatuna kura kweli?
Wale wengine mlisema ati nilisema wanawake warepiwe. Hiyo ujanja mnafanya, mnakata kakitu hapo mnaweka. Nani anaweza kuwa na wasimu au aseme wanawake warepiwe? Guishi.
Shenzi sana.
Kiambu ni mambo gani? Ndio barabara itoke Mandera ikuje Rhamu, ikuje Gari, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir, iende Samatar, iteremke Modogashe, ifike Isiolo, iende
Anataja barabara, Wakikuyu wanasema hey, hey, hey.
Vijana, sikizeni vizuri. Oh yeah. Hamuwezi kutisha serikali ya Kenya. Sikizeni vizuri na mujaribu, mtaona.
Connecting, connecting.
Your Excellency, pia umefungua slaughterhouse pale ile ambayo italeta ajira mingi kwa hii vijana. Vijana, tuko na president, tuko na yeye, tuonyeshe kwa majina. Asanteni sana.
My God.
Ni ndoto ya mchana mnaota, my friends. Hiyo haiwezekani. Mambo bado.
Majenzi wote mtoke ili tuweze kusupport Matiang'i kama president wetu wa 2027.
Mwenyezi Mungu Maulana aliyeumba mbingu na ardhi na mikono yote, tuko nyuma ya Matiang'i.
Matiang'i ni kiboko yao.
We are not in these jobs to be popular. We are here to do the right thing, and I will do the right thing. We must sort this thing out.
Makofi. Chensi wote wako nyuma ya Matiang'i.
Unajuaje?
Matiang'i ngoboria Matiang'i tigatenena.
Relax.
Baitabire Matiang'i bieka oranji no bang'ina tore totagete atosere lakini totagete obogambi obuya taribo.
Abaminto mwensi ase mwabeta komokoigwa omwana oino naende omomotiga kwero.
Abagusii na intwe togande buna abagusii.
Really?
Wangapi watavotia rais? Si sisi tumetosha mboga, si tunaweza rudisha rais? Your Excellency, tunasema watu wa Northern Kenya, sisi tutakuwa nyuma yako. Wakati Mountain ilikuwa inaimbanga Togo kiratene tugadhure Ruto, hiyo wimbo tutabadilisha kwa Kisomali, tutabadilisha kwa Kiborana, tutabadilisha kwa kila lugha hapa Kenya including Kalenjin, na tutaimba pamoja wa Kenya na turudisha rais. Wangapi wanakubaliana na mimi? Si rais wa Kenya lazima arudi?
Mazima.
Aki wewe ni mjinga, hujui ujinga wako imepita.
Anaweza fanya mtano peke yake. Huyu rais chupavu, mtu mdogo.
Hivi aende na 5 peke yake. Si ahadi ilikuwa 10 yake 10 yetu, sasa ni 10 ya pastoralist.
Ni ng'ombe ya wapi?
Mumesikia wakiongea mambo ya barabara? Mumesikia mkiongea mambo ya stima? Mumesikia mkiongea chochote? Si mambo yao ni kuchora tu kwa internet na kuzunguka na fitina.
William Samoei Ruto. Ni nini nasumbua huyu jamaa? Sakayo.
Ruto, hata mimi nimembadilisha jina. Anaitwa ule bwana wa mapromise. Mtafuta yule jamaa aliimba nyimbo anaitwa, nataka mumtafute huyo aliimba nyimbo. Promise after promise after promise.
Don't control right.
Hawajasikia, ngoja ngoja DJ. Wacha wananchi wenyewe waimbe.
Connecting, connecting.
Sina sauti katika hii Kenya.
Usiweke maneno ya siasa kwa roho tafadhali. Weka kwa lungs.
Uongo hiyo. Oh yeah. Sio mzuri. Nimpe onyo kijana ambaye amenirushia jiwe. Anytime anything, ajiandae kwa rujuani. Alitaka kunifyokola jicho mimi. Tukipitisha daftari la michango hawataki kuchangia hata senti 5. Wenyewe wataka kula ubwabwa tu. Kabla ya yote nendeni mkadownload application ya Ticha Zungu mjifunze Kiingereza.
Ustazi, kijana aliyekupiga jiwe yule pale.
Huyu hapa yule pale anajificha. Mwacheni ajifiche, lakini rujuani inamhusu takataka kupitiliza.
Mtaniharibia jina mpaka lini? Na wewe unafanya hiyo kazi, ole wako, mama yako atalia. Bado itakuja ingine. Unaona hiyo ya kidnapping mume hivi sasa, itakuja ingine.
Umekucha.
Itakuja ingine ambayo itawachemsha. Hamwezi kuendelea kunichezea. Leo hii utoke shule uje usomee kompyuta unichallenge mimi, mtakulana wenyewe. If you don't respect me, I swear before God, sitawaruhusu munyime mtumishi wa Bwana. Maana mimi mkininyima na wale wanaokuja wanakuja wauaji watawaua. Wale manabii wanakuja, utakuwa tu unamtaja unajinyonga.
Really?
Wacha sisi unatuchezea hapo. Wale wameokoka hata ukiona wanainua mikono juu hawaokekei Mungu, wanaokokea waolewe na waoe. Wanaokoka marafiki maadui wakufe. Wamama wanaokoka ndio mpango wa kando akufe. Wanajaa kanisa, wanachukua mafuta ndio mpango wa kando aende akufe.
My God.
Ukiwaona wamama hawa wote ukiwahubiria mpango wa kando atakufa, watajaa kanisa yako.
Rudisha.
Uwapatie vitabaya, uwapatie maharagwe na majani, wakaue maadui.
Yule aliyekuwa kiongozi wako wa siasa za ukabila, aliyekuwa naibu wa rais, huyo ndiye mwenye kupanga mambo ya abductions.
Ai, hapana, no.
Nataka kuambia Kasongo hivi.
Oh yeah.
Tukubembelezi na tukuitishi ruhusa. Vijana 8 umeshika ukaweka ndani. Vijana 8 umeshika ukaweka ndani. Tarehe 8 ikipita kama Wakenya hatujaona hao vijana. Vijana wote wa Kenya tutatoka nje tukatafute hao vijana.
Mimi nasema hivi. Ikifika mwaka wa 2027. Ikifika mwaka wa 2027. Kama hata bibi yangu atachagua Ruto.
Oh yeah.
Atakula nje. Huyo hii itakuwa mwisho na sitaangalia nyuma.
Hiyo ni sawa.
Hiyo ni criminal.
Ni ukumbafu. Wachana na hiyo kabisa.